Karibu Bukelebe TV. Jifunze neno la Mungu, pokea matumaini na gundua unabii wa kibiblia. Jiunge nasi kwa safari ya kiroho. Hii ni Bukelebe TV.
Bukelebe, Bukelebe TV.
Angalia, dunia imejaa dhambi na maovu. Wakati wa hatari umefika. Usichelewe kujipanga na kumtafuta Yesu. Tafuta wokovu leo kabla ya kuchelewa.
Habari njema ikirushwa
Bukelebe TV. Karibu sana.
Tusiache kufuatilia katika TV ya Bukelebe, Bukelebe TV.
Habari za muda huu popote pale ulipo, natumaini unaendelea kubarikiwa na Bwana mtazamaji wetu. Karibu Bukelebe TV. Hapa ndipo penye kuzungumzia masuala mbalimbali ya dini. Jiunge nasi kwa mafundisho ya kiroho na mijadala yenye kuelimisha. Ninayekukaribisha katika makala hii ni Yustasela John. Karibu sana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Na leo tutakwenda kujifunza kuhusu fundisho la Utatu, yani Mungu mmoja katika nafsi tatu. Fundisho la Utatu ni mojawapo ya mafundisho ya msingi katika Ukristo. Fundisho hili limeeleza kwamba Mungu ni mmoja, lakini anajidhihirisha katika nafsi tatu tofauti ambazo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii haimaanishi kuwa kuna miungu watatu, bali inaonyesha umoja wa Mungu ndani ya utofauti wa nafsi. Utatu haukanushi umoja wa Mungu, bali unafafanua kwa kina zaidi. Biblia inasisitiza wazi kwamba Mungu ni mmoja. Katika Kumbukumbu la Torati 6:4 Biblia inasema, "Sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja." Aya hii inaweka msingi wa imani ya Kikristo kwamba kuna Mungu mmoja tu wa kweli. Ukristo hauamini katika miungu mingi, bali katika Mungu mmoja mwenye mamlaka yote. Pamoja na ukweli kwamba Mungu ni mmoja, inamfunua Mungu katika nafsi tatu tofauti. Nafsi ya kwanza ni Baba, ambaye anatajwa kama chanzo cha uumbaji na mpango wa wokovu. Baba anaitwa Mungu katika sehemu nyingi za Biblia, kama inavyoonekana katika Wakorintho 1:8-6. Hii inaonyesha wazi kuwa Baba ni Mungu kamili. Nafsi ya pili ya Utatu ni Mwana, yaani Yesu Kristo. Biblia inathibitisha kuwa Yesu si kiumbe wa kawaida, bali ni Mungu mwenyewe aliyejidhihirisha katika mwili wa binadamu. Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yesu pia aliabudiwa na watu na hakukataa kuabudiwa, jambo linalothibitisha uungu wake. Nafsi ya pili ya Utatu ni Mwana, yaani Yesu Kristo. Biblia inathibitisha kuwa Yesu si kiumbe wa kawaida, bali ni Mungu mwenyewe aliyejidhihirisha katika mwili wa mwanadamu. Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yesu pia aliabudiwa na watu na hakukataa kuabudiwa, jambo linalothibitisha uungu wake. Nafsi ya tatu ya Utatu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si nguvu au upepo tu, bali ni nafsi kamili yenye tabia za kiungu. Katika Matendo ya Mitume 5:3-4, Petro anamwambia Anania kwamba kumdanganya Roho Mtakatifu ni sawa na kumdanganya Mungu. Hii inaonyesha wazi kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Ingawa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote ni Mungu, Biblia inaonyesha pia kwamba wao si nafsi moja. Baba si Mwana, Mwana si Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu si Baba. Tofauti hii inaonekana wazi wakati wa ubatizo wa Yesu, ambapo Yesu alibatizwa, Roho Mtakatifu alishuka kama hua na sauti ya Baba ikasikika kutoka mbinguni. Mathayo 3:16-17. Tukio hili linaonyesha nafsi tatu zikifanya kazi kwa pamoja na wakati mmoja. Fundisho la Utatu pia linaonekana katika agizo la Yesu kwa wanafunzi wake aliposema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mathayo 28:19. Kutajwa kwa nafsi tatu kwa mamlaka sawa kunathibitisha umoja wao katika uungu. Ni muhimu kuelewa kwamba Utatu si fundisho rahisi kuelewa kikamilifu kwa akili ya kibinadamu. Mungu ni mkuu na wa ajabu kuliko uelewa wa mwanadamu. Hata hivyo, kutokueleweka kikamilifu hakumaanishi kuwa fundisho hili si la kweli. Badala yake, Utatu unatuonesha ukubwa wa Mungu na kina cha asili yake. Kwa upande wa wokovu, Utatu una umuhimu mkubwa sana. Baba alipanga wokovu, Mwana alitimiza wokovu kwa kifo chake msalabani, na Roho Mtakatifu anatenda kazi ya wokovu katika mioyo ya waumini.
Hivyo, nafsi zote tatu zinashiriki kikamilifu katika kazi ya kumwokoa mwanadamu. Kwa hitimisho, fundisho la Utatu linatufundisha kwamba Mungu ni mmoja, lakini yuko katika nafsi tatu tofauti: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote watatu ni Mungu kamili, wanashirikiana kwa umoja na wanastahili kuabudiwa. Fundisho hili ni msingi wa imani ya Kikristo na linatusaidia kumjua Mungu kwa upana zaidi na kwa kina zaidi. Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuambatana nasi Bukelebe TV. Asante kwa kuendelea kufuatilia makala mbalimbali, mafundisho na hadithi kutoka katika Biblia hapa hapa katika chaneli yetu ya Bukelebe TV. Mimi ni Yustasela John, hadi wakati mwingine.